Hodi.
Nani? Ah, Shem.
Vipi?
Oh, karibu.
Aisee, asante, mzima?
Mzima, karibu.
Ah, nashukuru aisee. Ah, vipi jamani, nimemkuta?
Kwani gengeni hayupo kule?
Hapana, gengeni nimefika jamaa hayupo. Na nilipofika nimemkuta sio kijana wake na akaniambia kwamba alivyotoka sokoni ametuma tu mzigo kwenda gengeni. Kwa hiyo yeye hayupo. Sasa mimi nikajua kwamba labda pengine yupo huku nyumbani.
Hajafika bado.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Ah, ila sawa. Kwa hiyo atakaporudi mwambie kwamba nilipita kumsalimia. Kwa sababu nimemkosa, wacha niende.
Sawa.
Haya basi, haina neno.
Sawa, Shem.
Vipi shemeji?
Samahani.
Bila samani.
Kuna jambo nilikuwa kuja kunisaidia nyumbani.
Mimi? Haya, hamna bwana shemeji, atakuja tu jamaa, atakuja kusaidia.
Njoo bwana.
Ah, shemeji bwana, hapana. Da. Ah, hamna shemeji bwana, jamaa.
Njoo bwana. Njoo. Acha uoga, njoo.
Shemeji vipi?
Njoo bwana.
Ehe, we kenge maji we. Afadhali nimekuona. Hivi wewe kunifanya punguani ndo nini?
Kwa nini sasa?
Kwa nini hujui ulichokifanya wewe? Jinsi nimekuja hapa nyumbani kwako nikakuta una mwanamke wewe.
Sasa wewe unaniambia nije nyumbani kwako unionyeshe kazi ya tango na burudani unazozipata kutoka kwenye tango. Kwani uliniambia utakaoke mzinga kwangu?
Hiyo ndio mnajifanya mnajua sana mapenzi, lakini hamna kitu.
Sikiliza nikwambie. Naomba ubaki kuwa kama mteja kwenye genge tu. Hautonipata tena. Nampenda sana mke wangu.
Chevu.
Mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima.
Mzima, niambie.
Poa. Samani.
Bila samani.
Nimekusimamisha hapa. Nilikuwa napita naelekea huku nikakuona, ndo nikaamua bora nikuite. Samani lakini.
Haina shida.
Sawa. Sasa shemu. Samani kwa ile tukio lilotokea kule nyumbani. Ni bahati mbaya tu ilitokea. Kwa hiyo samani kwa hilo.
Sawa. Nakuelewa. Unajua mimi nakuheshimu sana. Na wewe ni mke wa mtu. Na yule pale mimi ni rafiki yangu. Na kama unavyosema kwamba ilitokea kama bahati mbaya, naomba hiyo bahati mbaya yako iwe ya kweli. Kwa maana mimi sihitaji kugombana na wewe na wala sihitaji kugombana na rafiki yangu. Nadhani unanielewa.
Sikia nikwambie shemu. Usijali. Sawa? Yaani kuwa na amani kabisa, usijali, toa wasiwasi. Sawa.
Hivi siku mume wako akija akajua kwamba mimi na wewe tuna mahusiano ama kuna jambo ambalo lishawahi kutokea, unadhani mimi sura yangu nitaiweka wapi?
Sasa shemu, yaani kwani wewe mtoto mdogo anajuaje yule? Au utatoka hapa au utaenda kumwambia bwana rafiki yangu kuna moja mbili tatu, atajuaje?
Yaani unazungumzia watoto wadogo
Oh.
Nadhani yule ni mtu mzima. Wewe anakujua fika. Inaweza katokea mabadiliko yoyote tu, atajua kwamba kuna jambo ambalo linatokea. Sawa. Kwa hiyo mimi sihitaji wewe na mume wako mgombane. Yaani sitaki. Na wala mimi sihitaji kugombana na rafiki yangu.
Kwa hiyo hayo masuala ya usumbufu mimi na wewe sihitaji na wala sitaki. Nadhani unanielewa vizuri.
Aya, samahani, naomba niazime simu yako, kuna mtu nimpigie. Asante, nitakucheki, nimepata namba yako. Bye. Hey, hello. Hey, mambo? Poa my dear, vipi hali? Salama, tunaambia. Safi za huko? Nzuri, nimekumisi pia. Kweli. Niambie unafanya nini? Ah, wacha we. Nije nikusaidie. Hebu subiri, subiri my dear, nitakupigia. Subiri, samani.
Shoga yangu, hiyo tabia unayofanya sio nzuri.
Ipi?
Hiyo tabia ya kubadilisha wanaume, leo huyu, kesho huyu. Afu ni mke wa mtu, jiheshimu.
Sasa wewe nakuhusu nini? Wewe umekuwa mwalimu au kungu unanifunda? Nakuuliza, unanifunda?
Sikia nikwambie shoga yangu, wanaume siku zote ni kama watoto, wanahitaji kubembelezwa. Kwa hiyo unavyosema ufanye hivyo, ni sawa unajikomoa mwenyewe tu.
Unasemaje? Yaani sikia nikwambie, usiniingilie maisha yangu. Kabembeleze wewe usiyekuwa na ndoa. Mimi na ndoa na wanaume sibembelezi. Sijui unanielewa? Ushoga ni huko nyumbani, tusiingiliane maisha. Lakini kuhusu mambo yangu usiniingilie bibi. Kwenda.
Jiongeze, mimi nayo tunakwambia.
Ah ah, kwenda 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 wewe mwana kwenda. Mwangalie hivyo kwa mfupi.
Ah, ndugu yangu, naona siku hizi uko bize sana na simu.
Si unajua ndugu yangu, siku hizi nina mambo mengi sana, lakini kisimu chenyewe nataka kukisukuma kwa sababu kinasumbua sana mtandao.
Sawa, e bwana, kuna jambo nataka nikueleze. Unamfahamu mke wa muuza genge?
Ah, yule kibonge bonge fulani hivi.
Bila shaka ni. Sasa kwa taarifa ambazo zilizopo, yule mke wake ana sifa mbaya sana katika eneo hili.
Sijakuelewa bado. Sifa mbaya, anatembea uchi mtaani ama?
Yaani naweza nikasema mke wa muuza genge anasambaza upendo, na kibaya zaidi anapenda sana kutembea na marafiki wa mume wake au mashemeji zake.
Du. Kwa hiyo unataka kuniambia hata mimi nikienda pale naweza nikajiweka?
Yaani sio wewe, hata ukihitaji familia yenu nzima, lakini hasa yeye anacholenga ni wale watu ambao wa karibu na mume wake. Yeye huwa ndo anawabeba na kuwaeka katika kiwanja, tena mpira unaochezeka sidhani kama refari anaweza akapiga filimbi.
Kwa hiyo ndugu yangu, unaweza ukaniambia anaweza akacheza dakika 90 zote akamaliza na nyongeza wakamuongezea?
Sio dakika 90 tu, yeye anamaliza kila kitu.
Du. Ah, hapo ndugu yangu hapo. Hii mambo ya usheushe hii sasa lazima nikajiweke hapo na mimi.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu unataka umlambe, umchape?
Mimi akijipitisha mtaani na mlamba. Namtia mkononi.
Ah, bwana usiingie huko bwana, ndugu yangu, kama unavyojua sasa hivi maradhi ni mengi.
Kwa hiyo katika hii dunia changamoto zipo nyingi. Kwa hiyo ukisema ukiingia katika mkumbo huo, ndugu yangu, utazikwa na kirombili.
Basi poa ndugu yangu, mimi nipo. 50 50 100. 50 50 100. Singida Dodoma, Singida Dodoma. Yo. Shemeji, lolote lako au?
Lipi?
Hilo ni ngongingo au wowowo au tuliite tukunyema?
Wewe unaonaje?
Ah, shemeji, hilo tuliite tu tukunyema bwana. Shemeji, lakini utaniua mwenzio.
Kwa kipi?
No.